Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So uzima wa Mungu ulikuwa ndani ya damu ya Yesu. Sasa Mungu aliweka uzima wake ndani ya mwana ili sasa akaweze kuextend mpaka kwa wana wa Mungu ambao ni sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu hajawahi kuwa mgonjwa, Kristo hakuwahi kuwa mgonjwa, na mimi siwezi kuwa nini?
Mgonjwa.
Mgonjwa. Nimepona throughout. So ili huu uzima ulipatikanaje kwetu? Ulikujaje kwetu? Kwa njia ipi? Isaya 53:12. Huu uzima ulikujaje kwetu?
53:12 Isaya inasema, kwa hiyo nitamgawia sehemu moja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
Alimwaga nafsi yake hata kufanya nini?
nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Kufa. Na sasa hata kufa, na alipokufa, kwa sababu dhambi zote wale ambao amewatakaza zimemuua na ameamka na mwili mwingine. Sasa saa hii tuko pamoja naye, hasa kwa yule mtu ambaye hatembei katika dhambi. Tuko na Kristo Yesu. Lakini alitoa ya kwako inasemaje mtumishi? 53:12.
Kwa sababu aliyamimina maisha yake hadi mauti, naye alihesabiwa pamoja na wakosaji, kwa kuwa alichukua dhambi za wengi na kuwaombea wakosaji.
Na kuwaombea wakosaji. Alichukua dhambi zao na akawaombea msamaha wapi?
Wakosaji.
Kwa?
Wakosaji.
Akawaombea msamaha wapi? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukasamehewa. Haleluya.
Amen.
Na tuliposamehewa sasa, sisi ni sehemu ya nani? Ya Mungu. Sasa swali ndiyo hili. Tunawezaje kuwa na huu uzima ndani mwetu muda wote? Kwa sababu tuliupata pale msalabani. Tena tunarudi pale pa wokovu. Tuliupata pale msalabani. Sasa nitaendeleaje kuwa kwenye huu uzima ili nisiwe ndani, nisiwe nje ya huu uzima? Nitaendeleaje kuwa ndani? Nifanye nini ndio niwe ndani ya huu nini? Huu uzima. Kitu ambacho nafaa kufanya imeandikwa katika Yohana 6:53. Yohana 6:53.
Yohana sura ya 6:53.
Kuna kitu ambacho Yesu Kristo anatuambia tuwe tunafanya kila wakati ili huu uzima uwe ndani mwetu.
Neno la Mungu linasema hivi: basi Yesu akawaambia,
Anatuambia na sisi.
amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tulisoma hilo katika sura ya 6 chapter 6 ya kwamba sasa ili niwe na uzima ndani mwangu muda wote, ili nisije nikafanya mistake ya huu uzima uniondokee, nafaa nifanye nini? Nile mwili wa Kristo, ninywe damu yake. Na yeye mwenyewe kabla hajatoka duniani alituambia, fanyeni hivi kwa kukumbuka lile ambalo niliwakamilishia pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nikitumia hii mbinu ya kwamba chakula kikiwepo chochote kile, nikiombee niseme, Kristo, huu ni mwili wako ambao ninataka kukula, pamoja na hiki kinywaji na kitumia kama damu yako. Huu mwili ni mwili ulioteswa kwa ajili ya mwili huu, ili ndani ya huu mwili nipate nini? Uzima. Na hii ni damu ya kuosha, damu ya agano.
ya kuosha dhambi zangu ili nipate uzima badala ya mauti. Kwa jina la Yesu, amen. Hayo ni maandiko. Kwa imani mwili huu au hiki chakula ambacho labda ni ugali au nini, raboni au kitu chochote, kwa jina la Yesu Kristo kinafanyika mwili. Kipande kidogo tu naweka kwenye mdomo, kinywaji kilicho mbele zangu kama damu ya Kristo Yesu, na kunywa kwa makosa yangu ambayo nimeifanya kwa kujua au kutojua, na kama nimejua ni hii ni dhambi, sistahili kuifanya. Dhambi yoyote unaijutia au umeifanya tu kwa kushtukia umepatikana ndani, nisamehe hiyo dhambi. Kupitia hii damu, hii dhambi inaoshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo ndio sasa kuulinda wokovu, ndio sasa kusema nimeokoka. Napochukua mwili wa Kristo Yesu na damu yake, naweka huu mwili kwa ajili ya kuulinda huu mwili usipatwe na magonjwa, na damu yake ili nisipatwe na mauti ya kiroho. So mwili unadili na huu mwili, damu inadili na nini? Na nafsi au damu, ili kuliondolea mawazo ya ile dhambi ambayo nimefanya, ili isije ikajirudia katika maisha yangu tena. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Na kupitia hiyo njia utaona kwenye mwili wako afya ipo. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma 54. Yohana 6:54.
Nilikuwa nimesha moto.
Soma mtumishi.
6:54 inasema, au aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele.
Kwanza amesema atakuwa na uzima. Kwanza kabisa, aulaye mwili, iwapo mtakula mwili wangu na kunywa damu yangu, ndani ya miili yenu mtakuwa na uzima. Tunaelewana? Uzima tukiwa wapi? Hebu tusomee ya kwako mtumishi. Hii version tuone.
Mtu yoyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Rudia 53, anzia 53.
53 anasema hivyo Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Kwanza kabisa amesema hatuna uzima ndani yetu. Kumaanisha ili tuwe na uzima ndani yetu tunapoishi hapa duniani, tunahitaji mwili wa Kristo pamoja na nini? Na damu ya Yesu Kristo hapa duniani. Sasa 54 sasa inazungumza kuhusu dunia inayokuja. Sawa sawa? Baada ya kuondoka hapa duniani, pale tunapoelekea. 54 naye inasema,
Mtu yoyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
so ukitaka upate ufufuo wa siku ya mwisho, lazima hii damu iwe inaosha dhambi zako, kama sio kila dakika, kila saa, na kama sio kila saa, kila siku. Ndio kuitwa sasa nimeokoka. Haleluya, nimeokoka. Kwa nini? Dhambi yangu niliyokuwa nimefanya, damu ya Yesu ambayo nimekunywa sasa hivi imefanya nini? Imeniosha. Kwa hivyo sasa mimi ni kiumbe kipya. Maana hatujui saa wala siku. Tunataka aje atupate tukiwa tayari, ili atupate. Sasa sisemi kwamba sasa you go and sin deliberately, kwamba fanya sasa dhambi ukinywa damu ya Yesu. No. Roho wa Mungu atakushauri. Hata wewe pia unajua sasa menye umefikia mtumishi wa Mungu, unajua hii ni dhambi. Ukienda kuifanya unajua ni dhambi na unaenda kuifanya, hamna damu ya kuosha hiyo dhambi. Kitakacho kukufuata wewe ni hukumu. Ukijua hii ni dhambi, Roho akikushauri hii ni dhambi, achana nayo, usifanye.
Wacha upatikane tu umeteleza na ukapatikana, what? Niko hapa, Mungu nisamehe, sitarudia. Hapa huo udhaifu unauondoa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea tena unashtukia, what tena hapa? Damu ya Yesu Kristo, huu udhaifu usinirudie tena. Hayo ndio maisha Kristo anataka tuishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo kusema kwamba umekwepa dhambi, labda uwe umekufa, utajipata ndani. Paulo mwenyewe akasema kwamba wakati ninajaribu nifanye yanayostahili, najipata nafanya yasiyostahili. Sasa ukijipata umefanya yasiyostahili kwa kutokujua haswa, sio kwa kujua. Kama kwa kujua hakuna damu ya kuosha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sehemu tumeelewana watumishi wa Mungu.
Mwalimu, nina swali kidogo kuhusu hapo kwa habari ya kufanya dhambi kwa njia ya kupitiwa, lakini pia tunajifunza habari ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kazi ya Roho Mtakatifu unapoangalia ni kwamba anatusadikisha dhambi au anatuonyesha kwamba hii ni dhambi.
Kabisa.
Ina maana inawezekana hata kabla hujatenda nakwambia hii ni dhambi.
Kabisa.
Sasa itakachobaki ni kwamba wewe tu unafanya, lakini moyo unakushtaki. Sasa utafanyaje mtumishi wa Mungu? Roho wa Mungu sasa ananiambia hii ni dhambi, na kama vile Kaini kwamba dhambi inakuotea mlangoni, paswa uishinde, lakini akaenda kufanya.
Nakuotea mlangoni. Sasa ukienda kufanya ndio inaitwa kukasirisha au kuhuzunisha nani?
Roho.
Maana amekwambia na unaenda na ameshakwambia na wewe unaenda kuifanya, na hiyo ndio inaitwa dhambi ya kukufuru.
Amekuonya tayari.
Na Biblia inasema kwamba dhambi zingine mtu atasamehewa, lakini hii ya kukufuru, kwa sababu unaposikia hii ni dhambi, ukienda kutenda, you've sinned deliberately, yani umefanya kwa kutaka.
Kusudi.
Yani unaambia, in other words, unaambia Roho kwamba fanya chenye unataka Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mwalimu mwingine, kuna mwalimu alikuwa ananiambia kwamba ati dhambi kuitwa dhambi ama ndio dhambi iwe dhambi, ati it's a deliberate and willing act against the will of God, ya kwamba hakuna mwanadamu, kwamba kila dhambi Mungu aliweka dhamira ndani mwako na hakuna dhambi unayotenda accidentally, kwamba ati kila dhambi mwanadamu yeye hukusudia kutenda na huwa katika nafasi ya kuihepa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuna udhaifu tu wa kawaida, mtumishi wa Mungu. Udhaifu upo. Right, Pastor George? Kuna areas ambazo umejaribu, umezuia. Paulo anatuelezea vizuri sana. Amejaribu sana lakini anajipata
Umetenda.
ametenda. Sasa ilitokeaje? Naelewa na watumishi wa Mungu. Na anasemaje Paulo mwenyewe?
Ole wangu, ole wangu mimi masikini, sio hiyo?
Endelea.
Nani ataniokoa na huu mwili wa mauti?
So long as uko na huu mwili. Huu mwili hata unaweza ukakunong'onezea kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata katika hasira ukatamka neno. Na baadaye ndo unasema, mbona nilitamka hilo? Ndo naambia huyo mtu, jamani, nasema tu samehe please. Nasema ndugu yangu nimekusamehe. Roho yangu sasa nakuja naambia Mungu nilitamka. I'm telling you, huyo mwalimu alitaka kusema sasa tu kwamba tuanze kuita Mungu ni muongo. Maana ukisema wewe ukisema sina dhambi, unafanya Mungu kuwa nani?
Tajidanganya.
Kila wakati unafaa tufe kwa kila dhambi. Yaani unajipata kwenye huu dhaifu na unaua huu mwili kwa huo upande. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo mpaka tufike sehemu ya ukamilifu.
Ndugu, ili tupanue mawazo zaidi, tunapo lichukulia lile swali la ndugu kwa maanani sana.
Nina mtazamo huu. Yesu akasema, mimi ni mzabibu wa kweli na nyinyi ni matawi. Nikiendelea mpaka pale chini akasema, mkikaa ndani yangu na neno langu likae kwa wingi ndani yenu.
Amina.
Si ndio? Wagalatia 2:20 nasema nimesulubishwa pamoja na Yesu na sasa ninaishi, na wala sio mimi, bali Yesu anaishi ndani ya. Warumi 8:14, na wao waongozwao na Roho Mtakatifu ndio wana wa.
Mungu.
Sasa wakati mwalimu amekuwa akieleza, nimekuwa nikiwaza sasa inatokeaje? Nini inafanyika? Huwa inafanyika kwa sababu mimi naongozwa na Roho Mtakatifu, ako ndani yangu. Yesu yuko ndani yangu, niko ndani yake. Nimesulubishwa na yeye na ninaishi, sio mimi, ni yeye. Na huku tena inapatikana ni mimi ndio nimehusika. Kasoro iko wapi?
Shetani.
Hapana. Soma Yakobo 3:2.
Yakobo 3:2.
Soma mtumishi.
Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
Sasa mwalimu, ninaona basi hapa huyu anaongea, niongee kidogo ndio useme.
Kujifunza. Ngoja kidogo Pastor, just a minute.
Huyu
Tunajifunza, unajua tujasema kwamba hapa ni kwamba hii area kwa mfano ni usherati kwenye maisha yangu, nimedili nao, umeisha. Kumbuka inaweza malizana na usherati na uongo bado uko ndani.
Yeah.
Pia nikundue kwamba uongo unaweza fanya usherati, kumbuka nilimalizana nao, nije kwa uongo ni dili nao.
Yeah.
Alright? Nihakikishe kwamba huu pia umefanya nini?
Umetoweka.
Yaani kila area ya kustumble inayotufanya tujikwae na dili nayo mpaka mwisho. Yakobo anatuambia mpaka ujue kuuzuia nini mwili wako wote. Sio kwamba hatusemi kwamba mtu hawezi fikia hiyo level, unaweza ukafikia Pastor George, lakini kwa tu sisi watumishi wa Mungu ambao tunaanza sasa haya maisha ya wokovu, ni kuanza kuua kimoja kwa kingine, kuua kimoja kwa kingine.
Baada ya kingine, baada ya kingine,
Na unapojipata umedanganya na uliacha usherati, sasa unasema this is a new day, kuanzia leo siku njema ambayo Bwana ameifanya, sidanganyi tena. Unaanza kuishi maisha ya ukweli.
Ya kutodanganya.
Bwana Yesu asifiwe. Ukasikia tena sauti ya kitu kama nini, kasira, unasema nilikuwa nimekasirika. Kuanzia leo this is a new day that hii ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Kila siku sasa au kila saa. Unaelewa? You
unaua kimoja kimoja.
sasa changamoto ni hii.
just did.
Unajua kwa sababu tunajifunza. Anasema basi matendo ya mwili ni,
Dhahiri.
na basi tunda la Roho ni. Sasa Yesu yuko ndani, Roho Mtakatifu yuko ndani, damu ile niliyokuwa nayo imeondolewa, imepewa ya Yesu.
Imeondoka.
Na sasa Wakorintho wa kwanza 2:14 inasema mtu wa rohoni. Sasa sisi ni wa rohoni, sasa sio wa mwili, ni wa rohoni. Shida hutokea wapi? Kwa sababu tunaishi maisha ya mwingine, labda sisi wenyewe kuna kasoro katika ule uhusiano. Because si mimi naiwaza hivi, haiwezi kuwa na ile ni kama engine overhaul. Yaani sio hii moja kwa moja, hii imalizike ndio hii, na sio sisi.
Okay.
Nina mawazo yangu inafika pale.
Thank you mtumishi. Asante. Na kuna yule mtu mwenye anataka kuanza leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wewe kwa mfano kama role model, huyu mtu anaendelea kujifunza kwako, na kuna vingine hajui kama ni dhambi. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Namkumbusha kwamba wewe uliacha tu hii. Kwa mfano we are dealing, tuna deal na watu tofauti tofauti, wale wameokoka. We tuna deal na hii na hii pia ni nini? Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua, sizungumzi kuhusu wewe ambaye uko perfect na yule mwingine mwenye ako sawa kila sehemu. Kuna wale ambao wanakuja kwetu, kitu kingine anakifanya. Kwa mfano, kuna ndugu yangu nilikuwa namtuma, anaenda akinunua kitu harudishi change, au anapika bei ya juu ili aende apate nini? Pesa, lakini amemkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nilipomuita, ndio Biblia inatuambia kwamba mtu ndugu yako akikukosea, muite nyinyi muwe wangapi? Wawili. Muonye kuhusu hii dhambi. Nikamwambia, do you know that hii ni dhambi? Kwa sababu mimi hiyo area nilitoka, nilimaliza. And we are here kuonyesha wengine nini? Njia. Kama wewe ulifaulu katika mambo haya yote, sasa wewe uko kusaidia sasa na mwingine mwenye ana udhaifu.
Ili naye asaidike.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa sio kwa kujipiga kifua unasema hiyo nilimaliza. Bwana Yesu asifiwe. How sure are you ya kwamba huyu mtu akiperfect na wewe pia anaweza kupata na kitu na kukumbusha, ndugu, umetoa speech lakini ulifika mahali ukawa na hasira mpaka ukatusi mtu, na wewe umesahau, umenafurahi, unasema hiyo speech mlionaje? Sema kuna mtu ulimtusi akaumia moyo sana. So alipokwazwa, hiyo sio dhambi, ni dhambi. So ndio maana tunahitaji, kila mtu anahitaji mwingine. Sawa sawa? Tunaelewana watumishi? Okay, wacha malizie. So Pastor George, hiyo perfection iko. Kristo akikaa ndani mwako kikamilifu sasa. Full. Hili neno umelisoma sasa liko sawa kila sehemu. Unajua huwa tuna make mistakes kwa sababu kuna areas hatujasoma maandiko. Kwa mfano, kuna wachungaji hapa walikuwa wanasimamia watu watoe fungu la 10. Naelewa? Hawajasoma Kumbukumbu la Torati 14, 22 mpaka 28. Sasa huyu sio kumwendea kwamba nyinyi endelea kutenda dhambi. No. Ni kumfundisha kwamba hii haiko vile maandiko yanasema, kwa sababu sisi tulishapita hapo, si ndio mtumishi wa Mungu? Hili andiko ndio linatupa guidelines. Unaweza kuwa perfect in all areas, lakini huyo naye pia kuna areas ambazo huwa bado anastumble. Tunamwendea, tunamsaidia, na yeye pia anakuwa kama sisi, na yeye pia anaenda anasaidia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Soma mtumishi wa Mungu. Sasa umeelewa profesa? Iko hivyo. Mtu anaweza jazwa na Roho Mtakatifu, Kristo ndani mwake. Kwa sababu ndio unaona Biblia inasema kuna kuhuzunisha Roho Mtakatifu mahali.
Yes, amen.
Na hatufai kumuhuzunisha. Sawa sawa? Na mtu anaweza kuwa anafanyanga kitu Pastor George, anajua sio dhambi. Si ndio? Hajasomewa maandiko. Hajapata maandiko vizuri. Kwa mfano, nani tangu tuanze hii semina aligundua mambo mengi alikuwa anafanya dhambi na hakuwa anajua. Si unaona sasa Kristo angekuja ungekuwa motoni. Lakini angalia mzee kama huyu, yeye hizi area zote ukiona anatuelezea kwa ufasaha hivi, hizi area zote yeye yuko sawa. Na akaona ni kung'ang'ana, ndio tunaelewa. Lakini unaona kwa sababu ya upendo wake kwetu sisi, au kwa mfano mimi kwa sababu ya upendo, si haya ningejua na nakaa nyumbani na naanza kukaa na familia tunangojea Kristo. Si ndio watumishi wa Mungu? Ningekaa nyumbani sasa hivi tungekuwa sijui out na mke wangu wapi, lakini tunangojea, kumbuka tunangojea nani? Kristo Yesu. Angekuja, sisi tuko sawa, tume maintain kila kitu, tunafanya nini? Tunaenda. Angalia, hebu inua mkono wale walikuwa wamegundua shida na makosa yao. Ona watu Pastor George wenyewe, kama Kristo angekuja wangemiss. Ndio unaona upendo wa Mungu kwetu sisi kama alivyotupenda, na sisi kwa upendo na kwa unyenyekevu tukaamua kwamba ndugu zetu hawawezi wakapotea. Tukaja tukasema nyinyi pia mmeturekebisha na sisi pia tumewarekebisha. Kwa hivyo tunaendelea sasa kungojea, tume correct sehemu fulani.
Soma mtumishi sasa.
Kwenye Yakobo,
3. Amesema tunafanya nini?
Tunajikwaa.
Kumbuka Yakobo alikuwa nani? Ndugu ya? Anasema kwamba tunafanya nini? Ehe, endelea.
mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
Kuzuia. Anazuia, bora tu ujue kuzuia mwili wako wote. Yaani hapo sasa umefikia sehemu sasa. Hapo tunakuambia umefanya nini? Umefaulu. Kila kitu chenye mtumishi wa Mungu alitaja jana, ugomvi, hasira, husda, faraga, vyote hivyo ukivimanage, ukaviweka chini, ukavitawala, basi nini chenye unangojea? Kwenda mbinguni. Na hapo ndo Paulo anasema we are fighting or pushing towards that. Hapo sasa tuhakikishe kwamba hivi vitu vyote tumevikanyaga. Sawa, watumishi wa Mungu? Brother George, iko sawa? Yaani tunaweza, kuna wale ambao tunakamilika, tunaendelea kukamilika. Kakitokea kadogo tunakama. Quick to repent. Toka hapa. Wewe unataka nikusikize wewe, nasikiza Mungu. Mpaka hiyo mark, highest mark. Sawa watumishi? So you press on. What is the meaning of pressing on? Eh? You are knocked down, lakini unafanya nini? Unasimama. Bora tu hakikisha you are not knocked out. No, ukipata knockout ya shetani, mtumishi wa Mungu, kama askofu kuoa mke wa pili, hiyo ndio inaitwa knockout. Nyuma huku nilikuwa nang'ang'ana na pepo lingine, nikadili nalo pia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Pepo sasa la kuweka password kwa simu mpaka mama aone. Unajua sasa eh? Ukiweka simu mahali kama hapa na mama anapita tu, aje aseme hivi, unatangulia uketi karibu na simu kwanza. Sasa hivi mpaka nimefika sasa siku hizi mahali nasahau simu. Unaona tu umechukua kama unaendesha gari umefika kama 20 kilometers.
Uko tu comfortable.
Ndio unakumbuka, hey, simu niliacha, but it is well. Nina amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nawaambia watumishi wangu kuna vitu vingi vya kupambana navyo. So nikusaidie kama wewe ni mchungaji uko hapa na bado simu ina password na mambo kama hayo. Na pin unaweka pale na kidole. Na kidole ya mkuu hivi. Weka ya kwenda kwa message.
Na kama iko na mama anajua.
Unafikiri mtumishi amedungwa na mwiba, kumbe anaweka password kwenye simu. Na ukimshughulikia na anaacha. Akijua ai.
Na kama iko na anajua, anaijua hiyo password
Kujua nini? Hilo ni pepo. Wewe unajua pepo vile shetani anaitwa nani? Ni muongo. Au kajamaa kakiwa ndani mwako. Tena pia kana tactics, kana kuletea tactics. Sasa amegundua hii password. Weka sasa ya kujisukua kwenye makalio iwe kama password. So unaona mnapoendelea na mnapoomba pamoja na kung'ang'ana kudili na hiki kitu. Nashukuru Mungu kwa sababu saa hii labda kwenye wingi wa maneno tu ndo na struggle na hicho kitu. Maana kwenye wingi wa maneno hakukosi kuwa na nini?
yangu.
Najaribu sana yawe maneno ya Mungu, yasiyo maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi tumeelewa hapo. But Kristo yupo ndani mwetu, Pastor George.
Amen.
Lakini atatiisha huu mwili wetu wa udhaifu. Soma.
Kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Huo wakati wa sheria. Naelewana? Wote walikuwa wametenda dhambi. Sasa angalia, tunajitoa hapo. Naanza kujitoa hapo, na kuna yule mtu ambaye anaamua, anasema sasa saa hii nimeacha haya mambo yote, Kristo ndio focus yangu.
Thank you very much watumishi, nadhani wacha turudi, wazee wetu, wacha turudi tulipokuwa.
Mwalimu, nimegundua vile unafundisha kunahitajika mambo ya yaani kukomaa. Vile Paul alisema wakati nilikuwa mtoto.
Ehe. Sasa tunapozungumza kuhusu wokovu, kuokoka kila siku ni kudili na hizi weakness. Hii kuokoka kila siku.
Amen.
Unaona? Nimeokoka. Hey, hili lilikuwa linanisumbua bwana. Hey, nimeokoka kwa hili.
Amen.
Tena ni hili tena. Pole pole tu. Na ukijua wakati nafaa uache. Acha vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kuna kakitu katajitokeza hapo mbele na kwenye Biblia kanakatazwa, unakaacha. Kristo anakuja kuchukua wote ambao waliacha haya yote kwa ajili yake. Sawa basi. Yes, mtumishi.
Nilikuwa na fikiria habari ya Yesu, imeandikwa ubavuni palitoka damu na maji, si ni hivyo? Mbona maji huwa hayaongelewi?
Oh. Tulikuwa tunakuja hapo kwa sababu haya hivi vyote ambavyo vinatoka vinaosha. Bwana Yesu asifiwe. Maji hapa yana kazi yake maalum. Kazi yake tunaielewa. Vile tulikuwa tumezungumza hapo nyuma. Siwezi nikaambia mtumishi wa Mungu, sema Bwana Yesu, naja kwako hivi na hivi na hivi. Anamwambia kwamba umeokoka sasa hivi na hivi na hivi. Nikimfundisha na aseme niko tayari kukiri Yesu Kristo, kuna somo lingine ambalo linafaa kufuata pale. Somo aelewe nini? Ubatizo wa maji. Hivi vitu vyote vinavyotoka vinatoka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Au kuosha uchafu uliofanyika ndani kwa ndani. Maji kuhakikisha kwamba huu mwili nje, confirmation ya nini? Ya kuuzika kwa imani. Kwa imani, which means you are putting to death. Yaani unaweka hivi viungo vyote kwa mauti ili vitiishwe kwa nani? Kwa Kristo. Sawa mtumishi. So ndio vinatoka vyote mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? Uko sawa hapo? Mtumishi, leo umekasirika sana.
Mimi?
Nani mimi? Sasa unajua kila jambo na majira yake. Sema tu kuna vitu bado na vipresent ili vikae vizuri. Naandika, huu ni muda wa kuandika.
Sawa. Unaona unaona kila dhambi inafaa kama inakusumbua you confess. Hii Bwana ulisema ni dhambi. Usherati ulisema ni dhambi. Na confess, na sio confess tu, procedure ni hii. Iko katika, I think it is Proverbs 28:13. Eh? Mithali 28:13. Yeah.
Mithali 28.
13. Soma.
Soma.
Ni kwa nini tunahitaji kukiri dhambi zetu? Sio kusema tu nisamee, nisamee, ni kukiri. Wakusamee nini hasa?
Mithali 28:13.
Ndio.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Unaona, ukificha kwa kusema Bwana tusamee, Bwana tunakuomba utusamee, tunajua wewe ni Mungu wa huruma, tafadhali Bwana tusamee, ninatubu. Kwa sababu uko kwenye microphone. Acha microphone, nenda sehemu ambayo, au kama Naona tukiomba magari tunaombea hapa. Ikifika kwa dhambi uliyofanya ukasema jamani nishikie hii microphone, nataka kutubu.
Switch off. Ama una switch off. Ama una switch off.
Switch off, tutubu. Na switch off. Afichaye dhambi hatafanya nini?
Hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Unaungama na kufanya nini?
Siache.
Sio tu kuungama. Unaambia kama inawezekana, kama udhaifu umekuzidi, umekushinda, kaa na mwenzako mwambie, Bwana, mimi nina hili tatizo. Hili tatizo la kupenda kuiba vitu vya watu linanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwa mfano, nani angependa kusiungama dhambi zake jioni ya leo? Unaijua?
Ndio mwalimu, wakati unafundisha nikawa naona kuna kitu, ndio maana nasema ni kwa nini umenyamaza sana, na kitu na mimi nahisi ni dhambi. Kuna kitu kinatembea, kinakuja kinashika hapa sana katika area ya kwamba hii ni nini?
Tabia kupenda kulala. Tabia kupenda kulala.
Nimejaribu kuona ina sasa huwezi ona kwa
Kiko wapi sasa? Kuna kitu kinatembea?
naona tu kama kuna kitu hivi, yani kama maumivu fulani, yani kama kuhisi kukosea hivi, yani kuhisi, yani nahisi kama hatia. Sasa inakuja,
Sasa hiyo hatia unafaa kuisema, ndio tutakusaidia.
si ndio? Sasa na inanili sasa
Nani ana kitu anataka aseme tu?
ni present.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unataka kukisema labda? Very good. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Hasira. Maana Biblia imesema nayo matendo ya mwili ni dhahiri.
Yes.
Hasira ilikuwemo. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Ndio. Yes.
Imeandikwa katika matendo ya
Wagalatia.
imeandikwa katika Wagalatia 5:19, 19. Sawa, asante mtumishi. Kuna kitu cha kusema?
Nilikuwa niseme hivi kwa mwalimu wakati anaongea pasta pale, anasema sasa nina Roho Mtakatifu, niko na Yesu, niko na damu humo humo na Mungu yuko humo humo, inawezekanaje? Nafanyaje? Mimi nilitaka kusema hivi, nafikiri wote tulioko hapa tumejitahidi kwa kadri anavyoona kuusogelea uso wa Mungu kisawasawa, lakini haiko hivi, iko hivi. We kadri unavyojitahidi na adui na yeye anafanyaje sasa? Yaani hakuachi tu umalize kama standard 7 kwamba sasa imemaliza shule na kadri unavyotaka hatua na yenyewe inatokea sasa, kama alivyokuwa anasema unajikwaa. Kimfano mimi nilikuwa ninafanya kazi za uvuvi Bukoba huko, yaani unajikuta si niliacha sasa kazi nikaitwa na Mungu kufanya kazi hapa, yaani unajikuta tu inakuja nguvu ya haraka sana na inakutazamisha kwenye biashara hiyo ya nini, ya uvuvi. Saa nyingine kabisa huko kwenye maeneo na nilikuwa nafundisha watu kuvua samaki. Sasa unapelekwa sasa, ile inakuwa na nguvu kuliko ile ya Mungu. Unarudi tena kung'ang'ana. Si unafahamu maisha ya wavuvi wa samaki, hela zao zina matumizi mawili. Iko na nyie huku mko leki iko karibu na fahamu. Kwa sasa utaona ni yaani tu inakutembeza kwa hali ambayo na wewe sasa hutaki, kwa sababu kama ni kumtumikia shetani ulitumika, alikupeleka huko na
Sasa bado hiyo hali inakuja au uliachana naye?
sasa ndio nilikuwa nijibu hii kwamba hiyo na mimi nilihangaika nayo muda sana.
Sasa hivi
Ndio hiyo ilipungua. Sasa kadri inavyopungua iliacha.
ilipungua, uliacha? Shetani alipomjaribu Yesu akaona Yesu hajaribiki. Alienda kabisa au alirudi? Soma Mathayo 4, Luka 4:13. Usikie, sumemkana ameenda. Sikiliza kinachotokea.
Akaenda kwa hiyo zamu.
Kwa mfano mimi nikienda mahali kula chakula hotelini na kula naona mpira unaanza, tena ndio hilo pepo lenyewe. Sasa inabidi hata kama ni chakula nile kama nimetazama sehemu nyingine, kwa sababu haufai kusalimiana tena. Hey, hello, long time. Soma mtumishi.
Luka sura ya 4:13 sema, basi alipomaliza kila jambo Kila jaribu Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda.
Kila jaribu.
Zake kwa muda.
Alienda kabisa kabisa.
Kwa muda.
Alienda kwa muda, si ngoma ipo,
Half time. So wewe unafaa kugundua hili kwamba akienda
atarudi tena.
Lazima atarudi tena.
lazima atarudi. So unaona kwenye mashua anakuja na mawimbi huyu tena. Kristo Yesu bado anafanya nini?
Kwa hiyo mheshimiwa bado anarudi, anataka amrudishe kwenye uvuvi.
Anamkemea. Ndio maana anakusalimia, anakuambia hello, long time no see.
Hataki kusonga.
Nini? Siku hizi hauendaki huko.
Watu huko wanafaulu.
Watu huko wanafaulu siku hizi samaki wako.
Na mwalimu alisema vizuri akasema kuna wandugu ambao Mungu aliwatuma kwetu, mnatufunza, tunawafunza, ama Roho wa Mungu kati yetu anatufundisha. Yesu alisema maneno kwa wanafunzi. Alisema neno fulani kwa wanafunzi akasema, nyinyi ni zaidi ya washindi. Tukitafakari hilo neno la Yesu linatuweka kwa nafasi ya kuelewa kwamba iko vita. Kulingana na statement ya ndugu, tuko na vita Pastor Pamba. Na ulisema shetani wakati tunajibidisha kusonga, na yeye naye pia anajibidisha. It's like as God empowers ama anawahami watoto wake ama familia yake, na shetani naye pia anazidi ku magnify ways of attack. Yaani Ukristo sio uwanja wa michezo. Yaani unapoendelea yani kwa undani ni uwanja wa vita. Sasa hapo ndipo tulipo, ni uwanja wa vita. Sasa
Naona kidogo basi. Unaona shetani akijua chenye kina uko kizuri chenye kinaenda kutokea hapo mbele, ndiye anaanza sasa. Haezi ona wakati Yesu anakuwa anaendelea kuwa, anapoenda kanisani hausikii kwamba mjaribu akafanya nini? Akaja. Sikiliza penye anakujia. Anza mstari wa kwanza, Pastor Joseph. Kaa tu na microphone.
Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Unaona shida ilipotokea ni kwamba alijazwa nini? Roho Mtakatifu, na shetani akajua kwamba ataponya wagonjwa wenye alikuwa amewafunga. Alright? Atafufua wafu wenye alikuwa ameletea, amewasukumia kifo. Atatoa wengine kwenye vifungo ambavyo shetani alikuwa amewafunga nayo, usherati kama yule mama aliyekuwa karibu anapigwa mawe. Unaona? Sasa shetani sio kwamba anaishi kama wewe, akili yako iko kama wewe haujui ya kesho. Shetani yeye ako na menu ya vitu vyote vyenye Mungu amekupangia wewe. So ndio maana anajaribu akushike ili usiaccess vile vitu ambavyo Mungu amekupangia. Nao akiona tu kwamba unaenda kujazwa Roho, imagine hakuwa na haja. Sikiliza, soma mtumishi.
alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Aliongozwa na Roho muda wa siku.
Alijaribiwa, akijaribiwa na Ibilisi.
Unaona hizo siku 40 anaongozwa na Roho wa Mungu, lakini nani naye kwa hizo tena siku 40 Ibilisi anafanya nini? Ina maana kila asubuhi wakati Kristo ananawa uso na Ibilisi pia anafanya nini? Anapiga mswaki, wanapiga wote na wanaanzana. Bora umejazwa Roho wa Mungu, kuna kipawa cha Mungu ndani mwako ambaye ni chapter inayofuata, chapter 15. Ukiekewa tu ile amana ya Mungu, basi vile mtumishi amesema, sasa haipaki tena kuwa ni kiwanja ya mchezo, ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani anaanza kwa kusema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, na anamwambia tena fanya nini?
Liambie jiwe hili liwe mkate.
Ilifaa Mungu, tunakumbuka anaongozwa na Roho. Roho ndiye anafaa kumwambia au shetani? Ilifaa Roho amwambie ndiye atengeneze. Alright? Unaona vile Yesu Kristo anacheza na hili jaribu.
Kiurahisi tu. Lakini sisi, ingekuwa sisi tungesema, umesema ati ikiwa nini?
Ni nini? Hebu rudia.
Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu.
Hebu rudia.
Kwani unaona mimi ni mwana wa nani? Anasema we mawe kuwa mkate mara moja.
Kula tu mara.
Ndio ujue mimi ni nani.
Ndio ujue mimi ni nani. Lakini kumbuka umefanya kwa amri ya nani?
Ya ule
Aliyekuamrisha nani? Utakuwa umemwabudu hujamwabudu?
umemwabudu tayari.
Unataka ufanye shortcut haraka.
Utakuwa umesikia chenye anasema au hujasikia? Umefuata au hujafuata?
Umefuata sauti yake na umefuata.